Soma pamoja nami katika kitabu cha Zakaria, utaona ni kwa namna gani walikuwa Yesu ameshatabiriwa na ndio maana wakampokea kwa shangwe. Kitabu cha Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9. Kitabu cha Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9. Anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Kwa hiyo utaona moja kwa moja Yesu alikuwa ameshatabiriwa na manabii walishatoa unabii ya kwamba kuna mtu atakuja anaitwa Yesu, na atakuja akiwa amepanda punda, mwanapunda. Huyu mtu ambaye atakuja atakuwa ndiye mfalme, atakuwa ndiye mwenye haki, ndiye aliyeubeba wokovu. Kwa hiyo walimpokea kama mfalme, walimpokea kama mtu aliyebeba wokovu wa kwao. Lakini jambo jingine ambalo lilimfanya Yesu akaenda Yerusalemu, jambo la kwanza, kwa sababu ya unabii ambao ulishatolewa, yupo mfalme ambaye atakuja. Lakini pia alikuja ili ateswe, asulubiwe, afe, azikwe, afufuke, ili awe ukombozi. Ukombozi wa Yesu tunauona vipi? Au watu wa Yerusalemu wangesemaje Yesu ni mkombozi? Lazima afike Yerusalemu, lazima Yesu ateswe, lazima afe, afufuke, ndipo tuone ukombozi. Kwa Yesu asingekufa na kufufuka, bado sisi tusingeona nini? Ukombozi. Kwa Yesu alienda Yerusalemu kwanza kwa sababu ya unabii, lakini jambo la pili, ili afe, azikwe, afufuke, tuweze kupata ukombozi. Na ukiendelea kufuatilia, tangu Yesu amekufa akafufuka ndiye mkombozi. Tangu Yesu amekufa akafufuka ndiye mfalme. Mpaka leo mimi na wewe tunaliitia jina la Bwana, tunaliitia jina la Yesu. Kwa nini? Ndiye mfalme, ndiye mkombozi, mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Watu wakazitengeneza njia, watu wakazifagia njia, watu wakamtandikia nguo, watu wakainua majani ya mitende kumpokea. Kwa nini? Mfalme anakuja, mkombozi anakuja, mwenye haki anakuja, tumempokea. Na walitengeneza njia na barabara na kumtandikia nguo. Lakini tu si wana wa Israeli hawakuishia hapo, au watu wa Yerusalemu hawakuishia kumtengenezea njia ili apite tu. Walitengeneza na mioyo yao, walitengeneza na nafsi zao. Mara baada ya Yesu kufa akafufuka akawa hai, walimpokea, wakatembea na Yesu. Ukristo ukaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Walimpokea kama Bwana, walimpokea kama mfalme.